Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam inapenda kuwataarifu umma wa Dar es Salaam na wananchi wa maeneo yote ya karibu kuwa inatarajia kuendesha kambi ya matibabu ya madaktari bingwa ambao wanaratibiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itakayofanyika kuanzia tarehe 13 mwezi huu Januari hadi tarehe 17 Januari 2025 katika viunga vya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Taarifa hii inakuja kwenu kuwajuza jambo hili jema sana kwamba kambi hiyo itahusisha utoaji wa huduma za kibingwa kutoka kwa madaktari bingwa na wabobezi kwa gharama nafuu sana, ikiwepo mabingwa wa magonjwa ya ndani, macho, pua, masikio pamoja na koo, kinywa na meno, huduma za kibingwa za wanawake na uzazi, huduma za watoto, upasuaji, mifupa, afya ya akili, ngozi, utengamano pamoja na huduma nyingine nyingi zitakazotolewa na madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali za Tanzania. Aidha, huduma za vipimo mbalimbali ikiwemo CT scan, 4D, ultrasound, X-ray, uchunguzi wa mfumo wa chakula kwa kutumia au endoscopy na vipimo vya maabara kulingana na uhitaji. Uwepo wa kambi ya madaktari bingwa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika hospitali ya Temeke ni sehemu ya mpango wa serikali kupitia Wizara ya Afya wa kusogeza huduma za kibingwa na ubingwa bobezi kwa wananchi wenye matatizo mbalimbali, ikiwemo kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za afya tena kwa gharama nafuu sana. Huduma hizi za matibabu zitatolewa kwa gharama nafuu kama nilivyokushasema, na zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 hadi 17 Januari kama ambavyo nimekwisha fafanua, lakini muda ni kuanzia saa 1:30 asubuhi na kuendelea. Vile vile kwenye zoezi hili wale wote wenye bima za afya zitapokelewa. Rai yangu kwa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote, jitokezeni ili muweze kupata tiba kwa gharama nafuu. Lakini pili, madaktari bingwa wanapokuwa wapo kwa pamoja, inatengenezwa kama kituo cha pamoja cha kutolea huduma ambazo madaktari watakapokugundua ukiwa na tatizo la aina yoyote, ni rahisi wakati huo huo kumpata tena daktari mwingine anayehusiana na tatizo lako. Utofauti mdogo uliopo na siku za kawaida, unaweza ukaenda leo katika hospitali fulani, tatizo utakalogundulika nalo ukaambiwa pengine daktari anayehusika na tatizo hilo anaweza kupatikana kesho, anaweza kupatikana kesho kutwa, au anaweza kupatikana hospitali nyingine. Lakini utofauti sasa na kambi hii maalum, kwa mtu yoyote atakayegundulika na matatizo tajwa niliyokushasema, itakuwa ni rahisi kuwapata madaktari wote kwa pamoja, na ikiwezekana kwa siku hiyo hiyo bila ucheleweshwaji wa aina yoyote. Tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kwenu. Wapo baadhi ya watu wangeweza pia kuhoji kwa nini isingelikuwa bure kabisa. Nyie mnafahamu kidogo ya kwamba huduma itakayotolewa hapa gharama zake itakuwa si sawa na gharama zitakazotolewa kwa siku za kawaida. Hapa tunachokifanya, madaktari hawa watapaswa kuwa katika kambi ya pamoja, watapaswa kutumia magari, watapaswa kutumia dawa, watapaswa kutumia masuala yote ya kitabibu. Langu kwenu ni kuchangia kidogo gharama za tiba ili uweze kugundulika ama kutibiwa kwa lile tatizo utakalogundulika nalo. Matibabu ni swala gharama, kama ilivyo gharama kuilinda afya yako. Watu wengi huko mtaani mara nyingi hupenda kukata bima za magari yao, na wengine huweza kukata bima za nyumba zao na kusahau kukata bima za afya zao.
Wengi hupenda kupeleka gari garage kwa sababu ya hulka ya kulitembelea gari hilo, na wako tayari kwenda kulipa pesa ya aina yoyote garage. Ni muda mwafaka wa kutambua kuwa mwili wa binadamu nao ni kama gari ambao unapaswa kufikishwa gereji, tena kwa wale mafundi wabobezi ambao ni madaktari bingwa. Jitokeze ukutane na mafundi gereji hawa wa mwili wako, ukutane na mabingwa hawa wa mwili wako, ili utakapotibiwa ukaiweka afya yako vizuri, itakuwa ndio mwanzo sasa wa kwenda kuitafuta gari, kutafuta nyumba, kusomesha mtoto sehemu nzuri, kwa sababu wewe utakuwa una uhakika wa afya yako.